Jeshi la Kujenga Taifa JKT ambalo lilianzishwa Julai 1 mwaka 1981 limetimiza miaka 41 tangu kuanzishwa kwake. Akizungumza na vyombo vya habari, Meja Jenerali mstaafu Farah Mohamed amesema kuwa jeshi limejipanga kutanua wigo wa huduma na bidhaa zake katika masoko makubwa ya ndani na nje ya nchi.
SUMA imeendelea kukua, imeendelea kuongeza ufanisi, tija, na kwa kweli kwa njia moja nyingine imeshiriki katika kuongeza pato la taifa, hasa katika upande wa kilimo na viwanda, ikiendana na sera ya serikali ya kuhakikisha kwamba uchumi wa kati tunaongeza viwanda zaidi. Kwa shirika limeendelea kukua kwa tija, na mimi kama mwenyekiti kwa kweli nalipongeza sana shirika katika hatua iliyofika, na ninaweza kuthubutu kusema kwamba yale malengo yaliyowekwa au makusudio ya kuanzishwa kwake na malengo yaliyowekewa yamefikiwa. Na sasa hivi changamoto kubwa ambayo tunayo ni kuhakikisha kwamba tunafanya kazi vizuri zaidi kwa tija ili kuongeza msukumo mkubwa kwenye pato la taifa. Majukumu yake yanatekelezwa bila matatizo yote kwa ufanisi. Tuna wataalamu wa kutosha katika kila fani ambao wamesaidia kuongeza kasi ya ukuaji wa shirika. Kwa hiyo ni shirika ambalo kila Mtanzania anapaswa kujivunia. Linafanya mambo ya kibiashara, lakini kwa upande wa serikali pia linatoa huduma. Na kwa sasa naweza kusema kwamba linafanya kazi kwa ubora, gharama nafuu, pamoja na wakati mwafaka. Diplomasia ya kijeshi, ambapo Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, ambao SUMA ni sehemu yake, lina mashirikiano na majeshi mengine. Kwa hiyo tunataka kuingia kwenye hilo soko. Lakini mkakati wa awali ulikuwa kwamba kujitosheleza kwanza kwa soko la ndani na kuhakikisha una bidhaa ambazo zinaweza zikashindana na nje. Na kwa soko la ndani lengo letu kubwa lilikuwa kwanza kupunguza gharama ya vifaa, kupunguza nchi kutegemea vifaa vingi kutoka nje, pamoja na kusisitiza ubora wa vifaa vinavyopatikana ndani kuliko nje. Kwa hiyo malengo yetu pia ni kutanuka kwenda nje ya nchi, kwenda kufanya shughuli zingine kwa kujitangaza. Kwa hilo liko lengo ambalo naamini litafikiwa baada ya si muda mrefu.
SUMA JKT imetimiza miaka 41 tangu kuanzishwa kwake. Shirika lilianzishwa tarehe 1 Julai 1981. Kwa hiyo katika maadhimisho hayo basi tunakwenda mpaka tarehe 1 Julai ndio tutahitimisha. Lakini kifupi, sisi SUMA JKT ni kampuni ambayo ina kampuni zake tanzu nyingi. Hivyo tulichokifanya sisi ni kwamba tumeonyesha bidhaa mbalimbali hasa katika sekta ya kilimo, ufugaji, viwanda, biashara na pamoja na huduma. Nikianza tu kwa ufupi labda katika sekta ya ujenzi, SUMA JKT imekuwa ikifanya shughuli zake hasa ujenzi wa kimkakati, baadhi ya shughuli mbalimbali inayopewa na serikali. Kwa hiyo shughuli ya SUMA JKT katika upande wa ujenzi imefanya vizuri sana kwa sababu imesaidia serikali kutekeleza sera zake. Kwa mfano, ujenzi wa ukuta Mererani umefanyika vizuri na serikali imeendelea kupata mapato kwa kutumia ule ukuta ambao tayari ulishatengenezwa. Tukija upande wa viwanda, SUMA JKT imefungua katika miaka 41, imeweza kufungua viwanda vipya vizuri na vinaweza kuzalisha mali nzuri yenye ubora. Hata vile ambavyo viwanda tulivyoanza navyo huko nyuma bado tumevikarabati, vimekuwa viwanda bora. Kwa mfano kiwanda cha Ng'ombe Furniture sasa hivi tumekikarabati, kimeitwa SUMA JKT Chang'ombe Furniture Company Limited, inazalisha vizuri bidhaa kama mnavyoziona humu kwenye maonyesho. Nadhani mmeona maonyesho, bidhaa bora kabisa za vifaa vya thamani. Lakini ukiangalia kuna sekta vile vile ya viwanda, labda upande wa maji ya kunywa ambayo inafanya vizuri kwenye soko. Lakini ukija sekta ya kilimo, SUMA JKT sasa hivi tumefungua mashamba makubwa kama Mgeta Plantation, shamba kubwa la umwagiliaji lenye vifaa vya kisasa ambao liko Morogoro. Katika sera ya taifa upande wa chakula tunasaidia usalama wa chakula.
ambayo na food security. Kwa hiyo taifa linakuwa sio taifa ambalo linapata njaa. Lakini vile vile katika sekta hiyo hiyo ya kilimo, Suma JKT katika miaka yetu 41 tumeweza kuleta mradi mkubwa kabisa wa Suma JKT Agri Machinery Project ambayo inauza matrekta. Tukija upande wa ufugaji, tuna kampuni yetu ya Sumaponics, wanaweza kufuga samaki vizuri kwa kutumia mitambo, kwa kutumia plastic materials, ambapo vitu vyote hivyo vimesaidia sana katika pato la taifa la mtu mmoja mmoja. Sasa hivi tunapata masoko mpaka ya nje, wanahitaji mchele wetu, wananunua, wanakwenda kunani. Lakini sisi tuna vikosi vya Jeshi la Kujenga Taifa ambavyo vikosi hivi vina watu ambao ni wazalendo, vijana waliojitolea kuingia mle. Kwa hiyo ni soko tosha, tunapeleka masoko yetu kule, wananunua na wanaenda kutumia kama chakula.
Maonyesho ya 46 ya biashara ya kimataifa Sabasaba mwaka 2022 yamefunguliwa na uzinduzi rasmi ukitarajiwa kufanyika Julai 3, na hapa tunakuletea kinachoendelea katika maonyesho ya 46 ya Sabasaba.
Habari za saizi, kwa majina yangu naitwa Abiudi Cliff Show, natokea DSTV kitengo cha biashara. Kama hivyo unavyoona mabanda yako tofauti, kuna idara ya biashara na pamoja na vingamuzi vitakavyouzwa kwa ajili ya kutumia nyumbani na maofisini. Tuna package maalum kwa ajili ya watu wa biashara na kuna package maalum kwa ajili ya watu wa nyumbani. Kwa upande idara mbalimbali hapa tupo, kuna idara ni moja tu, idara ya mauzo, na hiyo ambayo imegawanyika katika vitengo mbalimbali. Bidhaa zetu sisi gharama bei nafuu kabisa.
Tumeambiwa kutakuwa na wafanyabiashara zaidi ya 3,000 ambao watashiriki haya maonyesho, lakini pia kutakuwa na makampuni mengine kutoka nje ambao pia watashiriki kwenye haya maonyesho. Jambo kubwa ambalo ningependa wafanyabiashara walioko wa ndani lakini pia na wale wa nje wafahamu kwamba unaweza ukawa unahitaji huduma za kifedha, tunasema foreign currency, unataka pesa za kigeni, umekuja hapa na dola, umekuja na sterling pound, umekuja na hela ambayo sio Tanzanian shillings. Kwenye eneo letu hili, kwenye tawi letu hili la Sabasaba ambalo liko hapa ndani, ukija unapata huduma hiyo ya kubadilishiwa pesa. Kwa hiyo mimi niwakaribishe wafanyabiashara kutoka nje ya nchi, wafanyabiashara wetu walioko humu ndani, tunatoa hiyo huduma na tunatoa kwa haraka na kwa rate ambayo ni nzuri sana.